William Samoei Ruto, hizo barabara zote unahesabu utajenga saa ngapi? Na wewe ni one term. Wewe ni one term president. Sasa hizo barabara utajenga saa ngapi? Wacha kudanganya watu, William Samoei Ruto. Wacha kudanganya watu. Pesa utatoa wapi mwanzo? Ushuru zinasanywa hapa Kenya hazitoshi kujenga barabara. Hizo loan unachukua kutoka nchi za nje hazitoshi kujenga barabara. Sasa unasimama kwa parliament, unadanganya MPs, unadanganya Wakenya. Utajenga barabara na pesa gani, William Samoei Ruto? Wacha kudanganya watu bana. Enda udanganye watu huko Tanzania. Enda udanganye watu huko Uganda. Enda udanganye watu huko Congo, lakini sio Kenya, my friend. Kenya is a capital city of Africa. Sisi tunajua maneno bana, wacha kutudanganya. Unajenga barabara saa ngapi? Na we ni one term president. So wacha kudanganya Wakenya ati Kenya ikuwe Singapore. Singapore gani? Singapore ya Sugoi ama Singapore gani ile tunajua? So William Samoei Ruto, kwa taarifa lako, wewe ni one term president na hakuna kuiba kura. Nimekwambia hakuna kuiba kura. Ambia wenzako hakuna kuiba kura. Mimi naambia Wakenya, this time round election ya 2027 ni election ya kubadilisha Kenya. So wananchi wote inafaa tuamke, tumwambie William Samoei Ruto enough is enough. Aende Sugoi bila break, na hiyo barabara yake ya kuingia Sugoi tutaweka ikue one way, akiingia hakuna kutoka. So William Samoei Ruto, usitupime akili sisi wa Kenya bana. Kupima watu akili ilipitwa na wakati. Unaenda kwa parliament, eh? Yaani nyumba yenye inaheshimika sana, unaanza kudanganya MPs. Yaani MPs pia wameweka masikio, wametega masikio, wanasikiza urongo za Ruto. MPs nyinyi ni watu ovyo kabisa, ovyo kabisa. This time round bana, Kenya ni yetu. Kenya ni yetu, Kenya sio ya William Samoei Ruto. Na kama nataka kujua Kenya sio yake, wacha 2027 ifike aone vile tutamuosha kwa kura. So William Samoei Ruto, wacha kudanganya Wakenya. Mmeiba ya kutosha bana, nao watu wako mmeiba ya kutosha. Tosha sasa. Wacha tutaonana kwa ballot. Wacha tutaonana kwa ballot box 2027 ndio ujue we ni one term.